Okay, na kujibu Dafrida, kwa sababu kuna zile siku ambazo za wateja wangu, kuna Jumatano ambayo kama leo Jumatano nakuwa kwa Natural Ladies Point, kuna Alhamisi Kimomo Motors, ni siku ya Kimomo Motors, natangaza matangazo ya Kimomo Motors tu, na kuna Ijumaa ya Ben Mabeg, na kuna Jumamosi ambayo itakuwa ya Linda Saruni. Labda tu nikwambie mimi ni mchapakazi na ndio maana napata kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtoto wa maskini, nimetokea familia ya kimaskini. Napenda kufanya kazi, napenda nipambane, sipendi pesa ya mwanaume. Kwa sababu pesa za wanaume mara nyingi sana zina mambo mengi, zina manyanyaso, masakamu. Vile vile ni kwa sababu napenda kufanya kazi, naweza zote kuzimanage. Na sio hizi tu, na kuna balozi nyingine hata zikitokea naweza pia kufanya kazi vizuri. Kiukweli TV mpaka sasa hivi sijapata bado.
Sauti kidogo, unasema?
Yaani sijapata TV mpaka sasa hivi.
Pole sana. Masha, ni TV tu.
TV tu jamani. Mpeni tishu atoe kamasi. TV yake inamuuma.
Inaniuma sijapata.
Leteni dada tishu, waite wamletee tambaa atoe kamasi jamani.
Mpe kitambaa dada.
Ubalozi nilopata siwezi kununua TV kwa kweli.
Ilikuwa ni shilingi ngapi Masha?
75.
Eh?
Ulinunua shilingi ngapi? Maskini, pole sana. Ulinunua shilingi ngapi?
Bwana hajauliza hili swali nani jamani?
Basi basi, Masha. Pole pole. Pole kwa kukumbusha
Basi basi, pole kwa TV. King'asti kafanya mambo jamani, dada nalia.
Masha, sikia, labda Linda basi mbembeleze mwanamke mwenzio.
Pole.
Mbembeleze. Labda Linda utamnunulia labda TV.
Ila bado imekuwa makosa kwa wanaume jamani.
Au Linda utamnunulia TV?
Linda, mbona unamcheka mwenzio Linda?
Jaribu basi kumpromise hata TV.
Au
Promise kumnunulia
kumpa zawadi ya TV, just promise.
Kwani Masha nini sasa kinakuuliza
You promise to her kwamba utampa TV.
Basi sasa Roja mnyamazishe.
Basi Masha.
Leteni maji dada.
Promise kwamba atamnunulia TV.
Mimi mnyamazishe.
Masha, nini kinachokuuliza hivyo?
TV yangu. Ubalozi hata kama nimepata hela yangu haitoshi kwenda kununua TV ile haiwezi. Hii hapa ina mambo mengine najenga.
TV iliibiwa?
Hela hii inaenda kwenye kujenga TV, sijui nitanunuaje yani.
Labda Linda angejaribu kupromise hapo.
Mimi nilikuwa
Iliibiwa? Na nani?
Na kinyesi. Kinyesi watu. Kinyesi watu jamani. Kinyesi wameniliza leo mimi. Kinyesi watu.
Basi.
Water, water, water. Masha,
Maji jamani.
Maji.
Maji.
Roja wewe ndio ukambembeleze basi.
Nasti kamfunza dada.
Basi Masha. Kwa shidoni dada.
Anajua jina lake? Anajua jina lake?
Simjui mimi. Nilienda kwenye Da Live kule na kina Juma Lokole. Ndio Juma kanitia hiyo oda. Nikambeba, nimempenda, nimelala naye siku tatu, nimemwacha nyumbani jamani.
Ulimkabidhi kila kitu.
Nimemwacha nyumbani miguu naondoka, naenda kutangaza biashara za watu. Kasema yeye anabaki. Kwa hiyo nimerudi nyumbani nimekuta mlango uko wao. Na yeye hayupo.
Aliondoka na kila kitu.
Ameondoka na TV, nimebaki na box.
Ah, wewe King'asti.
Kwa hiyo Juma Lokole ndo amekuponza, si ndio?
Ndo alimwita hiyo oda, aliita yeye. Na mimi kaona moja sina mahusiano sasa hivi.
Kana kwamba Juma Lokole anamjua.
Dada